So baada ya kufanikiwa kusoma kutengeneza part 1 na part 2 kwenye upande wa Express, so leo tutatengeneza project. So kwenye stacks zetu tutatumia kwenye upande wa nasema backend tutatumia Express pamoja na Node.js, na kwenye database tutatumia kuna kitu kinaitwa MongoDB. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. So karibuni. So kwenye leo nataka nielezee kwenye kwamba project yetu ya leo itakuwa ni blog, si ndio? Itakuwa ni blog, si ndio? Kwenye blog user ataweza kutengeneza kufanya vitu vitatu: kucreate, kuread, kuupdate blog pamoja na kudelete, si ndio? So kwenye create tutasema endpoint yetu ya kucreate itakuwa kwenye API version 1, tunasema nini ya blog, si ndio? Au useme blogs, ndio, kwa ajili ya create. Kwa hiyo hapa method itakuwa ni post. Then hapa itakuwa kwenye kuread blog, kuna kuread blog na kuread blogs na kuread blog. Kwa hiyo itakuwa API version 1, then tunasema blogs, ndio. Method itakuwa ni get, ndio. Kutakuwa kuna endpoint nyingine ya kuread a single blog, tunasema itakuwa API version 1, then tunasema nini blog, ndio. Kwa hiyo nayo itakuwa ni get request. Kwa update tunasema itakuwa API version 1, then tunasema nini blog, ndio. Hii itakuwa ni put, ndio. Kudelete itakuwa kwenye kudelete itakuwa API version 1 nini, sorry, ni blogs hapa, blogs hapa ni blogs, ila itachukua by an ID, na hapa pia uta update blogs ila by an ID, na kwenye kudelete itakuwa the same issue, blogs ila itakuwa by ID, itakuwa ni delete, si ndio? Ndio. So kutakuwa kuna hichi hapa kitu. So kutakuwa kuna create, kuna read, kuna update na delete, si ndio? So je, kwenye upande wa database design itakuwa, sorry, kwenye upande wa database, sorry, nichukue tu hapa. Tunasema kwenye upande wa database, ndio, kwenye nini, kwenye table ya blog, si ndio? Blog au useme kwenye document ya blog kutakuwa kuna ID, si ndio? Then tunasema kutakuwa kuna blog, kutakuwa blog ID, then kuna title, si ndio? Then kutakuwa kuna nini, content, sijui kama nipata kwa leo. Then kutakuwa kuna issue ya timestamps, ndio? Timestamps created at pia na updated nini at. So kutakuwa kuna hivi vitu. So tukienda kwenye database tunakuwa tunajua kabisa tunataka kitu gani. So nitasogeza hapa, so nitacopy mchoro, ndio. Then nitakuja kwenye project yangu hapa, nitasema kwenye folder ya docs documentation, ndio. Then nitasema doc.md, ndio. Then nasema documentation, ndio. Tunasema hapa hii endpoint itakuwa inaitwa API design, ndio. So kwenye API design nitakuwa nitaipestia ule mchoro, ndio, ambapo nikipreview hapa niseme huku baada ya kuita image niseme API design, ndio, API design. So hapa nitakuja nitabadilisha, nitaandika tu API ni design. So kwenye upande wa API design, then nitasema schema, ndio, schema. Nitakuja hapa nitaichukua tu hapa, ndio nasema copy as PNG, nitakuja nitaipaste hapa, si ndio? Ila hii sio database, nitasema ni schema, si ndio? Then nitaichukua hapa, nitasave hii hapa, nitabadilisha itakuwa ni database nini schema. So kutakuwa tuna na hivi hapa vitu, mbona it is the problem.
Yeah, so tutakuwa tuna refer hapa. Hii ni post endpoint, hii ni kuread all blogs. Kuna na endpoint ya nini ya kuread nini a single blog, si ndio hivyo? Na kuupdate single blog na kudelete. So ili kuanza nitatengeneza mara nyingi folder, inabidi kuwa kuna folder la backend, si ndio hivyo? Wengine huwa wanapenda wanaliita logic, wengine pia wanaliita backend. So kwetu tutaliita ni backend. Nita create folder. So baada ya create folder nitafungua terminal yangu kwa ajili ya kunanilia npm package. Nitaenda kwenye folder la backend, si ndio? Nikienda kwenye folder la backend nitaandika npm init, si ndio? Npm, sorry, ngoja nibadilishe tu, hii inakuwa na restriction command prompt, si ndio? Tunaenda kwenye folder la backend, si ndio? Then nitaandika npm init, si ndio? So nikiandika npm init itatengeneza package package.json kwa ajili ya kutrack dependency na project name. Hapa nitaita nini? Blog, si ndio? Version nitaachana nayo, si ndio? A simple blog made using Express, Node.js and Mongo nini? MongoDB, si ndio? Endpoint hapa tutaita server labda .js, si ndio? Test command tunaachana, request tunaachana, keyword tunaachana. Hapa naandika njox 99, hapa nitaandika tu mit common js, sawa. Then nitabinya yes. So itatengeneza package.json kwa ajili ya kutrack nini dependencies zangu, then nita clear. Sorry, ngoja nitumie git bash inakuwa ni simple. Okay. Ndio ls nitaenda kwenye folder la backend, ndio nita clear. Niki ls nitakutana na folder la back.json. So hapa nitatengeneza entry point ya server, nitaita nini server.js. Ila kabla, sorry, inabidi iwe hapa, ndio. So kabla hajaenda huko, utaangalia kwenye package.json nakutana na hivi vitu. Kuna name ya project na project ni blog, version hii hapo, description, license, author, type pamoja na hii nini entry point main.server.js. So nitakuja hapa nitaanza kutengeneza instance ya server yangu, nitasema const, ila inabidi ni install kwanza Express, ndio nita clear. So baada ya kufanya installation ya Express nitaanza kutengeneza nini instance ya server. Nitasema const express sawa sawa na nini, sawa sawa na require, ndio require express, ndio. So nikishaandika hapo kwa require express.js nita terminate. Then hapa nitatengeneza instance, nasema const app application yangu sawa sawa na instance ya nini ya Express, ndio. Nikishatengeneza instance ya Express, then hapa chini nasema listen port, si ndio? Sehemu port ambayo nitakuwa nasikilizia nini request, nasema app.listen, si ndio? App.listen nasema naweka nini, sorry, nataka ni hapa itapitishwa port na callback function, nasema port pamoja na nini na callback function, si ndio? Callback function, then nitasema log, si ndio? Nitaandika hapa listen at port frank. Hapa nitapass ni port, ambapo hapa itakuwa sio prompt ni port, si ndio? Port, then hapa nitaicopy, nitatengeneza constant kwa ajili ya port, nasema const, si ndio? Port sawa sawa na port ya ngapi? Tuseme port ya ngapi? Ya 5000, si ndio? Ndio port ambayo nitakuwa nasikilizia nini request, si ndio? Nasikilizia request. So nikifungua terminal yangu hapa nika clear, si ndio? Nafanyaje? Naandika node, si ndio? Server.js. Nikiandika server.js, kwa hiyo so nikienda kwenye localhost ya 5000, so nitakuja huku localhost, nasema localhost ya ngapi? Ya 5000, si ndio? Nitakutana na hichi kitu. Hichi kitu kinamaanisha ni kwamba request imekuwa successful, ila hamna endpoint ambayo ina resolve kwenye Kwenye endpoint hii. So port yangu ndio hiyo. So nitakuja labda nitaiandika hapa, sorry, nitaipaste, huwa napenda iwe kwa hapa, then hapa inakuwa nini, port hivi, si ndio? So nikija huku nika start, nika stop server, then nika start tena, mtu unaweza ukaclick tu hapa, itakuwa ina display hapa, ila napenda kutumia kwenye browser, si ndio hivyo? So ndio kitu kama hicho. So hapa inabidi nitengeneze instance ya tu kwenye home page kwamba kuonyesha kwamba kwenye labda display nini, blog is running, blog API is running. Nitasema app dot nini method ambayo naitaka ni get, si ndio? Then hapa nitapitisha path ambayo ndo home, hiyo ni root path, si ndio hivyo? Then nitasema nitaichukua nini request pamoja na nini na response, ndio hivyo? Kwa request na response, then hapo ni callback function ambayo ni handler. Nitasema nitapokea hiyo request, nitasema response.status ya request ambayo imetumwa iwe status ya 200 pamoja na JSON method message ikisema nini, iseme nini, blog nini API is running, si ndio hivyo? Blog API is running. So nikisave hapa, nikiwapi, nikija huku nikirefresh haita reflect kwa sababu hii server yetu haijirun nini automatic. So ili iweze kujirun automatic tuna tool tunaitumia inaitwa nodemon. So nita stop, then nitaandika npm i nodemon, si ndio hivyo? Nodemon, then nitaandika nini save. So itafanya installation ya nodemon kwenye project yangu. Then baada ya hapo, so imefanya installation ya nini ya nodemon kwenye project. So ili nodemon iweze kurun kwenye project yangu nita add script kwenye hapa, si ndio? So nitatoa test, nitaandika development, si ndio hivyo? Hii ni key na value. Tunasema hapa ni command ambayo tutaitumia ku run nodemon. So hiyo nitaanza na nodemon pamoja na server.js, jina la endpoint ya server, si ndio? Then hapa nita close. So nikija huku niki clear, si ndio hivyo? Nitaandika tu npm run nini dev. So nikiandika npm run dev, so changes zote nitakazokuwa nazifanya nodemon itakuwa ina reflect moja kwa moja. So nikija huku nikirefresh nakutana na hichi hapa message yetu kwamba inaniambia nini, API is fanyaje, API blog API is running, kwamba request imekuwa successful. So anytime hapa nikifanya changes huku yani nodemon inaji auto restart yenyewe. So tunaendelea, si ndio? Sasa kwenye Express.js huwa tunakuwa tunatengeneza folder structure fulani ambayo inakuwa nini, ni rahisi kwa ajili ya kumaintain, na pia hata mtu akiwa ana inspect source code anajua kila kitu kinafanya je kazi. So nitakuja nitatengeneza endpoint ya nitatengeneza folder hapa inaitwa routes. So kwenye hili folder ya routes ndio itatusaidia kwenye zile version za ni zile routes za blog, ndio kwenye upande wa blog. Then nitatengeneza folder pia la models. Sasa folder la models ni kwa ajili ya database nini schema, yani kwamba kama ambavyo nimeeleza hapo. Kwa hiyo hichi kipati ndio kitakuwa sehemu ya models. So nikitoka hapa, part nyingine itakuwa part ya controller. Sasa part ya controller inafanyaje? Part ya controller inahusika na logic ya project kiujumla. Then nitatengeneza folder pia lingine kwa ajili ya configuration. Configuration za nini? Za database. So baada ya hapo nitakuja nita nini? Ndani ya folder la routes hapa nitatengeneza routes ya nini? Ya blog. Nasema blog.routes.nini.js, ila wengine huwa wanapenda wanaita tu blog.js, maana tayari ipo kwenye folder la blog. So vyovyote hata mimi naweza nikaiacha tu hivi hivi blog.js, ila huwa napenda niite blog.routes.nini.js, si ndio hivyo? So nikiliita blog.route.js nitatengeneza instance ya Express ya kwamba nitasema const express sawa sawa na nini na require nini, tuna require express, si ndio hivyo? So nikisema require express hapa natengeneza instance ya nini ya router kwenye upande wa Express. So nasema ukija huku nasema express nini router dot router, si ndio hivyo? Dot router, si ndio? Nikija hapa express dot router, si ndio? Anasema hivi, to simplify kwa kutumia tu AI, anasema in Express, Express router is built-in function used to create isolated modular and maintainable mountable route handler. Each operates many application. Why use, ndio code organization isolated middleware. So tunaendelea, si ndio? So nikija huku kwenye VS Code yetu tunasema, si ndio, router, si ndio, sawa sawa na express dot nini dot router. So hapa tunatengeneza instance ya router, si ndio? So instance ya router. So kitu chochote kitakachofanyika hapa kwenye hii route, yani baada ya hapa chini, kinakuwa kina belong kwenye blog, si ndio? So tutaanza hapa, tutaweka kwa ajili ya endpoint ya post kwa ajili ya kunini, nasema create nini blog, si ndio hivyo? Then nafuata endpoint ya kunini, ku read nini blog, si ndio hivyo? Then nafuata endpoint, sorry, ya ku read blogs, nafuata endpoint ya ku read nini blog, si ndio hivyo? Then nafuata endpoint ya kunini, ya kuupdate blog, na mwisho endpoint ya kunini, ya kudelete nini blog, si ndio hivyo? Then hapa tuta export, si ndio hivyo? Kwamba tuta expose kwenye nini, kwenye server.js. So tunaanzaje? So hapa nitatengeneza tu minimum, nasema router, then tuna path nini, tunaandalia method ambayo method inasema ni hapa itakuwa post, nasema post, si ndio hivyo? So kwenye post hapa inachukua nini, path, si ndio? Tunasema path hii hapo, then tunasema itachukua request pamoja na response. Baada ya kuchukua request pamoja na response, tutaandika tu response.status kwamba 201 kwa huu muda, si ndio? Sema JSON, si ndio? JSON nasema message itakuwa nini? Nasema hivi, nasema hizi, unaandika nini, post nini end point, sijui kama unanipata. Hii ni post endpoint. So tukija huku pia nasema kwa ajili ya kuget, nasema router.get, si ndio hivyo? Router.get tuna pass nini hapo, path, then tuna pass nini request pamoja na response, then callback function. Kwenye hii callback function kitu ambacho tunataka labda nataka return status fulani, kitu kama hicho, tunasema response.status, status ya ngapi? Ya 200, si ndio? Kwamba successful .json tunaandika message yetu. Message yetu tunaiandikaje, si ndio? Tunaandika nini, get all blogs, si ndio? Get all blogs. So hapa nitaicopy tu hii hapa, si ndio? Nitaichukua hapa, nitaiweka hapa hii kwa ajili ya get a single blog. So nitapath hii inaitwa nini? Inaitwa params request nini dot params. So ukija huku anasema utarifaa, tutaandika kwa ajili ya kujifunza zaidi express js request nini request params, ndio parameter, ndio. So tukija hapa kusimplify na maelezo ya AI inakwambia kwamba in Express request parameter refer to different ways of capturing data direct from the URL, kwamba hii hapa kwamba naweza nikasema labda by an ID fulani, labda ndani ya API version 1, si ndio hivyo? Labda tuseme blogs, si ndio hivyo? So blogs hapa nitapass parameter, labda hapo blog ambayo inaitwa maneno fulani, sijui kama umenipata, au ID fulani, labda maneno na ID. So nikinalia hapo labda nitarudishia response. Na njia ya pili kupasi blog, labda tuseme kutokana na author, labda naweza sema author, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Author, sorry, hapa kwenye params hapa iko sahihi, hapa iko sahihi, sawa ya. So tukipasi hapa unaweza ukaiview, ukienda kwenye endpoint italenda kutokana na param ambayo imeipata. Pia kwa mmoja kwenye upande wa request.query anasema hivi: query parameter optional key value pairs appended to the very end of the URL after a question marks. The typical used for sorting. Hii hapo kwa ajili ya issue za pagination. So nikienda hapa hiyo, kwa mfano nikisearch nikasema inafuatiwa na akadude, si ndio? So nikija huku nasema hivi labda key, si ndio hivyo? Hii hapa labda tuseme author, si ndio hivyo? Then author tunasema labda tuseme tunasema labda name sawa sawa na nini, sawa sawa labda tuseme na njox, si ndio hivyo?
Kitu kama hicho. So tutasoma hichi kitu, si ndio? So nikija huku tunaendelea, nikija huku, so hapa itakuwa kwenye request.params, si ndio? Au unaweza kusema labda unataka uifanye uilog kabisa, si ndio? Unasema log, si ndio? Request.params, si ndio? Dot labda dot id, si ndio? Maana ndo inayohusika hapo, si ndio? Baada ya hapo tunasema kwa ajili ya kuupdate. So kwa ajili ya kuupdate tunasema nini? Put. So ngoja niandike tu router dot nini dot, sorry, dot put, si ndio? Put hapa tutapass nini ID ya element husika ambayo tunataka tu update, si ndio? Then napata request.response, tunafanyaje? Tuna return nini? Tuna return hapo tunasema, si ndio? Log, sorry, unaweza ukalog pia uangalie nini parameter hiyo request.params.id. Then hapa naweza kusema response.status, ndio hivyo, status ya 200, si ndio hivyo? Nasema JSON, si ndio hivyo? JSON nasema message, si ndio hivyo? Update, si ndio hivyo? Si ndio update ya blog, si ndio hivyo? Update nini a blog. So ndio kitu kama hicho. Configure hapa default formatter, format document configure prettier, si ndio hivyo? Prettier. Then hapa nitachagua format on save. Kwa hiyo nikisave tu inakuwa ina format yenyewe kama hivyo, si ndio? So endpoint ya kudelete, si ndio? Nakuja nasema router dot delete, then hapa na pass nini ya hapo nini params hapo id sawa sawa na nini request dot response, ndio request dot response, ndio naandika labda response dot status ya ngapi ya 200, si ndio? Response status ya 200, nasema dot json. Kwenye dot json naandika message labda nini, nasema nini delete nini delete ya blog, si ndio? So baada ya kufanya hivyo inabidi tu export, tuzi expose kwenye server.js. Nasema module dot export sawa sawa na nini la router, tuna export ile instance ya router hapa juu. So nikija hapa chini tunakuja tunairegister hapa, si ndio? So kwenye kuiregister hapa tunakuja tunasema const, si ndio? Au labda utaandika blog router, si ndio? Router sawa sawa na nini require, si ndio? Require, si ndio? Hapo ipo, sorry, ipo sehemu gani? Hapo ipo kwenye folder la nini la routes, si ndio? Then tunasema tuna export hichi hapo kitu. So ukija huku chini utakuta kinaendelea sasa, unakuta mambo yanaenda fresh. Then hapa nita register nini router, si ndio? So nitasema app.use nini, nita register endpoint ambayo itasema kwa ajili ya blog itaita kule tuseme naita API version 1, si ndio? API nini version 1, then tukasema labda tukasema blogs, ndio? So by default hii hapa itakuja hii hapa blog, then hapa nitapass nini router yenyewe, nasema blog nini router. So nikisave hapa, ukiangalia huku iko poa. So API version 1 itakuja kureflect hapa kwenye post, na pia API version 1 blogs itakuja kureflect hapa, si ndio? API version 1 itakuja kureflect hapa. So ngoja tu test pia tuone kama mambo yanaenda poa. So nitakuja hapa nitatumia Thunder nini ThunderClient. So ngoja ni document kabisa hapa. So hapa nitasema readme.md, ndivyo tunasema blog, ndivyo tunasema hapa tutaandika references, ndivyo references, ndivyo. So reference ya kwanza tunasema nini Express.js, ndivyo Express.js. Hapa tukija huku tunasema ndivyo Express.js, ndivyo. Hapa ndio tutakuwa tuna refer pia, ndivyo nitaipaste link Express.js, na sehemu nyingine ya the way muda unaenda tutakuwa tutaongeza document vizuri, si ndio? So ndio hivyo. So baada ya kuregister hapa nitakuja kwenye Thunder nini ThunderClient kwa ajili ya kutest endpoint. So ngoja nizidelete hizi zote hizi markers hazitumiki kwa sasa. So Nitakuja nitatengeneza endpoint ya kwanza, si ndio? Hii endpoint itakuwa kwa ajili ya post. So nikija huku nitaichukua tu hii, sorry. Nitaichukua hii, si ndio? Nitaichukua hii, nitakuja nitai paste hapa, si ndio? Then nitaandika nini kutokana na server.js, nasema server.js, ndio? API version 1 nini blogs, ndio? API version, sorry, API version 1 blogs hapo. So nikituma request hii ni endpoint ya get nini all blogs. So ambayo ndo inakuja ina default wapi? Inakuja hapa kwenye nini? Hapa kwa ajili ya kuget nini? Ya kuget nini all blogs. Na hapa sio kuget all blogs, ni kuget nini a single blog, si ndio? Hapa nasema get nini? Get nini blog, si ndio? So nikituma request hapa kwa ajili ya kuget nini all blogs, si ndio? So ndio kitu kama hicho. So nikija hapa nitatengeneza nini endpoint nyingine kwa ajili ya kuget nini a single blog. So single blog, labda blog ina idea labda sema 1 2 3 1 2 3, labda na maneno maneno. So nikituma request hapa, hii ni kwa ajili ya kuget nini a single blog. So nitairename hapa, nitasema get all blogs, ndio hivyo, ndio hivyo. Na hii nitairename, ndio hivyo, nitaandika get nini blog, kwamba blog ni moja. So baada ya kupata, tutajaribisha hapa ya blog. So kwenye upande wa blog tulikuwa tuna log nini request.params.id. So hiyo tuna expect tukifungua terminal ita display hichi hapa kitu, si ndio? So unakuta ime display hichi kitu. Kwa hiyo hivyo ndo request.param inavyofanya nini kazi, ndio kitu kama hicho. So kwa ajili ya kuupdate blog pia tunaweza tukaichukua hii endpoint tukaipaste hapa, si ndio? Hii method itaitwa nini? Itaitwa put. So nikituma request ya put anaambia nini? Update nini blog. So request ya put tunasema update nini? Update blog. So hii kwa ajili ya kuupdate nini blog. So nikifungua terminal yangu ita display maneno husika ya ku update blog. So kwa to test pia tu close hapa afu restart uone vizuri. Nikinanilia hapo unakuta ina display nini ID ya blog. So ndio kitu kama hicho. Na tunakuja endpoint ya nini? Endpoint ya kudelete blog. So ya kudelete blog kuja tunasema, tunakuja hapa tunasema nini delete, si ndio hivyo? Kwa ajili ya ku delete. So hii ndio endpoint ya kudelete nini blog. So ambapo kwenye delete blog hatu log kitu chochote, ila niki run hapo inakaa hivyo. So unaweza ukachagua labda unataka ufanye uilog, utaandika log, si ndio hivyo? Console.log nasema request.params level dot id, si ndio hivyo? Request.param.id, sorry, nitaangalia hapa restart tena, si ndio hivyo? Ili uone vizuri. Request.param.id nitaangalia hapa nitakuta kwenye upande wa blog na display, si ndio hivyo? So hii hapa endpoint ni kwa ajili ya ku delete nini blog, si ndio hivyo? Tumesahau endpoint moja ya muhimu ya kwa ajili ya ku create blog. So nitaichukua hii, si ndio hivyo? Nitatengeneza new request, nitakuja nitaipaste hapa. Hii endpoint kwa ajili ya post nini request post. So nikituma post request, hii ndio inakuwa post endpoint. Post endpoint, post endpoint. Sasa post endpoint, sorry. Post endpoint nikituma hapa inakuwa post endpoint. Kwa hiyo so kwenye tumefanikiwa kufanya vitu vifuatavyo hadi sasa. Sorry, hizi nimeshazisave, so hamna tatizo, tunaweza tukalifaa tena baadaye. So tumefanikiwa kutengeneza nini, kufanya setup ya server, tumefanikiwa kuregister route ya blog, si ndio hivyo, na kutengeneza hizi instance zote kabisa. So part inayofuata ni kwenye upande wa database. So kwenye upande wa database tutakayoitumia inaitwa MongoDB. So MongoDB tunaipata wapi? So kwenye upande wa database tutakuja huku, kama hauna MongoDB utaandika nini? MongoDB MongoDB labda download, si ndio hivyo? Download, si ndio hivyo? Ukiandika download community edition, maana wana community edition hii ya community edition ambayo ni it is free. So utakuja hapa kwenye link, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? So nitaicopy link, nitakuja hapa, si ndio hivyo? Nitakuja nitarefer hapa, si ndio hivyo? MongoDB nini? MongoDB database, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Download, si ndio hivyo? Download. Nitaipaste hapa kwa ajili ya database ya nini? Ya MongoDB. So nikija huku utakuja utachagua kutokana na ndia yako. So kama utatumia community edition, maana for community edition it is free, si ndio hivyo? Then utachagua operating system yako, if it is Windows utabinya download, ila kwa upande wangu tayari nayo. So kama huna, jitahidi ufanye setup then ili tuendelee kwa pamoja. So MongoDB ni database, ni kama tu database zingine, ila MongoDB yenyewe ina store data in term of document, ambapo kwenye upande wa nini, upande wa SQL wenyewe una store data in term of tables. So utafuatilia vizuri ufanye hiyo installation. So kwenye ili tuweze kuinteract na MongoDB kuna package inaitwa Mongoose, wengine wanaita Mongoose, wengine wanaita Mongoose. So Mongoose ndio inatuwezesha sisi kuweza kuinteract na nini, na database, ndio. So kwenye nani yetu ya model hapa tutatengeneza model tunaita nini, blog.js. So kwenye blog.js tuta install package hiyo inaitwa Mongoose, ndio. So nita close hapa, nitaandika npm i nini Mongoose, ndio. So nikija huku tufuatilie kidogo kuhusiana na Mongoose, ndio. Mongoose, ndio. Mongoose ipoje, ndio. So Mongoose DM, ndio. Kwa hiyo ukija kwa anasema hivi kwenye GPT anasema hivi: Mongoose is most popular object data modeling library for MongoDB and Node.js. It bridges the gap between MongoDB flexible schemaless document structure and traditional object-oriented programming by enforcing structure, data validation and relationship direct in your Node application. Anasema core features. So utaangalia kabisa kuna issues za schema nini, schema enhancement na vitu kama hivyo. So pia kuconnect na database, ukiachana na kutengeneza schema, pia kuconnect na database, ndio. So tutakuja huku tutaendelea, si ndio hivyo? So ila kabla ya yote lazima ni connect na database. So kwenye folder la config nitatengeneza na nitaita db.js, ndio hivyo? So kwenye db.js nitatengeneza nini? Instance ya Mongoose. Nasema Mongoose, ndio hivyo? Mongoose sawa sawa na nini? Require, ndio hivyo? Require nini? Mongoose. Kwa hiyo I do expect imeji install tayari, si ndio? Ambapo hapa imeshafanya nini? Imeji install, si ndio? Sorry. So baada ya kufanya installation ya Mongoose, ndio hivyo, tunasema tuna create function kwa ajili ya connect. Tunasema const, ndio hivyo, connect nini db, ndio hivyo. Kumbuka hichi kitendo ni asynchronous. Nikisema kwamba asynchronous namaanisha kwamba tukisema, sorry, nikisema kwamba kitu ni asynchronous, kwamba wakati unafanya kinafanya kitu kingine na activity hata kama haijamaliza activity zingine zinaweza zikaendelea. So kwa mfano hii program, kuna program ya connect na nini, ya connect na database hii hapa. Hii inafanya connect na database na hii hapa ina handle request za user. So huwezi ukasema kwamba tunasubiria hii hapa imalize kazi ili hii iweze kuendelea. So ili maana vikiwa vyote kwa pamoja vinafanya kazi kwa pamoja, ndio tunasema kwamba bila kusubiria nani amalize, tunasema asynchronous, ndio hivyo. So let us say kwa mfano wewe mtu amekwambia labda oh, saa 10 tunaonana. So huwezi ukasema saa hadi kufika saa hizi ni saa 4, si ndio hivyo? Kuanzia saa 4 hadi saa 10 unabaki tu unamsubiria yeye. So wakati unamsubiria yeye unaweza ukawa unafanya mambo mengine. So ndo maana asynchronous kwa kusimplify. So nitakuja huku sema connect db, then nitatengeneza function yangu ya asynchronous, ila nitatumia nini? Arrow functions, ndio hivyo. So kwenye arrow function hapa nita pass nini, hichi kitu kinaitwa try and catch kwa ajili ya kuhandle nini error. Nitasema try, si ndio hivyo?
Try nitatumia tu autocomplete au unaweza ukatype manual, it's okay, si ndio? Kujifunza, si ndio? Then nitasema catch, tuna catch nini? Error, si ndio? Kitu kama hicho. So hapa kwenye kutry hapa ndo nita connect nani, nasema hivi try connecting with a DB, si ndio hivyo? Ila by default MongoDB ina run kwenye port ya ngapi? Ngoja niangalie MongoDB port, ndio hivyo, localhost, si ndio hivyo? Port localhost. So MongoDB by default ina run kwenye port ya localhost ya ngapi? Ya 27017. So hii ndo port ambayo nita connect. So nikija by default, hata ukiinstall inakuja tu by default hapo. So nikija huku nitaandika nini? Await. Maana hii process ni asynchronous. Sasa kama asynchronous lazima ni await ile process kwamba ni connect, si ndio? Nitasema mongoose dot connect, si ndio hivyo? Hapa dot connect tuna connect na nini? Na URL, MongoDB URL ambayo ndo tukija huku nasema tunaicopy tu hii hapa, si ndio hivyo? Hii ndo URL, then ndani ya URL, sorry, tunaicopy hapa, then baada hii ndo localhost yetu, then na pass nini? Jina la database, let us say blog, si ndio hivyo? So kwenye upande wa MongoDB database inaweza ikajicreate tu automatic, tofauti na kwenye upande wa nini, upande wa JavaScript, labda ukiwa una deal JavaScript na Node. Ila hii hapa tunaweza tukasema tukaitoa hapa tuiweke kwenye constant, sorry, tuiweke kwenye nini, kwenye constant, nikai cut, then nikasema naandika const, si ndio hivyo? Mongo nini URI sawa sawa na hichi hapa kitu, si ndio? Mongo nini URI. So then hapa nikai pass hapa Mongo URI, si ndio hivyo? Ndio hivyo. So baada ya hapo ndo nimeiawait. So baada ya kuiawait hapa chini ndo nitaandika kwamba baada ya ikiwa successful nitaandika connected to DB labda, si ndio? Database, si ndio? Vipi kama haija connect, ndo nakuja na handle hapa, si ndio? Nasema console.error, si ndio? Error dot nini dot message. So na ilog kwenye console kwamba ni error, then na exit hii process. Nasema kwenye process dot exit, si ndio? Dot exit hapa na exit, na ukinanilia negative moja ina kwamba inasema hivi negative ya process instruct node ya terminate the process synchronize the exit of code. So nikiweka exit code ya negative moja, so ukija huku ifaa, si ndio? Taandika process, ndio, dot exit node js, si ndio? Labda negative 1, si ndio? So anasema you can also exit a node here by using command. So sikutaka hichi kitu process dot exit. Yeah, anasema hivi in Node.js process the exit is a built-in method that forces the running process to terminate asynchronous level synchronous. How to use you pass hii hapa na hii hapa terminated due to failure au unhandled nini exception. So labda kama database haija connect hapo, tuna exit then tuna disconnect. So hapa sio negative ni moja, ndio. So ukija huku utafuatilia pia kama hii hapa terminated successfully, no errors, kama hakuna error, ila hii hapa kama kuna error, ndio maana hapa tupo kwenye catch nini block. So then nitakuja nitasema module nita export dot export sawa sawa nini connect nini connect db, si ndio? So baada ya kunanilia hii nitakuja nitaifanyaje, nita connect na endpoint ya server.js, server.js. So nita import kwanza, si ndio? Nitasema labda const connect db sawa sawa na require, si ndio? Require nasema nini dot conf, si ndio? Db, si ndio? So nitakuja tu hapa nita connect na Connect na DB, si ndio? Nitatengeneza instance hapo, then nitaicall hapa. So tukija kwenye upande nitaandika npm run dev, si ndio? Kiandika npm run dev nitaambiwa labda connected to database. So muda mwingine unakuta database ime disconnect kwa sababu nini? Service imekuwa nini? Stop. So hebu tujaribu ku stop hiyo service. Nitaandika nini? Nitaandika services level. Nataka nitafute services ya MongoDB. So nitashuka hapa chini MongoDB, MongoDB, MongoDB hii hapa, si ndio hivyo? So nitajaribu nini kuistop. So imestop, si ndio hivyo? So nikija huku, si ndio hivyo? Nikija huku labda sema nitabinya save, then itakuwa ina refresh changes. So itaendelea hapa, ndio inakuwa inafanya inatuma request kwamba inajaribu connect. So baada ya kujaribu connect, ikishindwa connect na database ita display labda failed to connect to database. Kuna baadhi ya functionality pia, kuna kitu tunaita pooling hapa kwenye upande wa database, ila so mada sana kuongelea kwa kipati hichi, tutakuja tuongelee kwenye kipati kikubwa zaidi. So ndio kitu kama hicho. So ananiambia kwamba connect hii hapa refused, kwamba hii port imekuwa closed. So inajaribu connect wakati port imefungwa. Anasema hivi nodemon app crashed waiting for file changes before nini starting. So nikija huku nita resume nini service yangu. So nita start ile service ya nini ya MongoDB. So baada ya kustart hapa nita save, ndio. So tukiwa tuna pooling inakuwa ina pull, ina pull, ina pull. So disconnect na database inatuma request, inaonyesha na display, au labda ikifanya tokea hela ina display. So ila kuna wengine kwenye upande wa database hapa unaweza ukaconfigure kwamba ikidisconnect na database inatuma nini, inatuma email, ndio hivyo, ila so mada saizi kuiongelea. So tumefanikiwa pia kuconnect na database. So baada ya hapo tunatengeneza nini? Tunatengeneza schema kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya database. So ambayo tunaita blog, ambapo kwenye blog hapa tulikuja tukaongelea kwenye upande wa blog tutakuwa tuna sorry ya kwenye upande wa blog tutafuata nini? Schema, si ndio hivyo? Schema iko wapi? Hii hapa, si ndio? Blog itakuwa ina ID, ina title, ina content na timestamp. Ila uzuri wa MongoDB huwa inakuwa ina ID by default. So nikija huku tunasema blog yetu, blog itakuwa ina nini? Itakuwa ina title, si ndio hivyo? Baada ya kuwa na title itakuwa ina content, si ndio hivyo? Na content ID itakuwa pia ina ID, si ndio hivyo? ID nyingi, kitu kingine itakuwa ina nini? Ina time nini? Time stamps. So tutatengeneza instance hapo, tutasema const mongoose nini mongoose sawa sawa sana require, si ndio hivyo? Require nini mongoose, si ndio hivyo? Mongoose, then tutasema hivi const, si ndio hivyo? Blog nini? Blog ni schema, si ndio hivyo? Sawa, tutatengeneza kwamba sawa sawa na new nini mongoose.schema instance ya hii hapo, si ndio hivyo? Then hapo tuta pass nini object. Then hapa ndio tutakuwa tuna pass value zetu kwamba value inakuwa kama key value nini key na value. So tunaanza na title, tunasema title, si ndio hivyo? Title sasa hapa ndani yake tuta pass nini type. Kama hii title tunataka iwe nini, iwe string, tunasema type, si ndio hivyo? Type tunasema nini string, si ndio hivyo? Type string. Then kama tunataka kila blog lazima iwe na title, tunasema required, si ndio hivyo? Required sawa sawa na true, si ndio hivyo? Hii hapo kwenye upande wa nini wa title. Then tunakuja kwenye upande wa content ni hivyo hivyo. So naweza nikaicopy tu hii hapa. So naweza nikaicopy, ndio hivyo, nikaitumia tu na hapa chini. Nasema hii sio title, inakuwa content, si ndio hivyo? Content, si ndio hivyo? Sasa by default Mongoose huwa inakuja na ID, tutasoma hapo na timestamp. Kwenye timestamp tunaipass hapa ndani ya nini hapa tunaandika kwamba timestamps kwamba sawa sawa na true, si ndio hivyo? Sorry, ina sawa sawa na true, si ndio hivyo? So nikija hapa nikilifaa vizuri kwamba nitakuja kwamba blog inakuwa ina title, ina content, ID huwa inakuwa inaangalia by nini?
By inakuwa inananiliwa na Mongoose by default. Kwa hiyo title, content ID na timestamp tayari. Then hapa tutasema, si ndio hivyo? Nitasema const, si ndio, blog sawa sawa na nini? Mongoose.model. Then hapa tutapass jina la schema, si ndio hivyo? Ambayo hii tutaita nini? Tunaita blog, si ndio hivyo? Best practice, hakikisha ipo kwenye herufi ndogo na ipo kwenye nini? Umoja, si ndio hivyo? Wanasema singular, si ndio? Maana Mongoose itaifanya iwe plural by default. Then hapa tutapass nini? Tutapass nini? Schema. Tunasema blog nini? Schema, si ndio hivyo? Baada ya hapo tunasema tuna export module, alafu hapa jitahidi iwe kwenye herufi kubwa, inaanza na uppercase, ndio hivyo? Module dot export sawa sana blog, si ndio hivyo? Blog, kitu kama hichi hapo, sijui kama umenipata. So hii hapa yote ndio itatusaidia kwenye upande wa controller. Controller ndio tunaandika logic. So tukija huku kwamba title required na hivi vyote required. So tukija kwenye routes, sorry, tuje kwenye routes hapa. So kwenye routes baadaye tutafanya clean up kwamba itachukua nini? Itachukua path pamoja na handler, ambapo handler itakuwa function ambayo inatoka kwenye controller yetu kwa ajili ya kurahisisha. So nitakuja hapa nita simplify hivi, si ndio? Then nitakuja hapa kwenye hii hapa nitasema blog.controller, si ndio? .js, si ndio? Kwa hiyo ndo controller blog. So hapa itakuwa kwa ajili ya ku create blog, si ndio? Ku create blog, si ndio? Ku read a single blog, si ndio? Ku read blog, sorry, ndio? Ku read nini? A single blog, si ndio? Nakuja ku update, nakuja kwenye endpoint ya ku delete, then hapa tuta export hizo function zetu. So nikija hapa ninasema kwamba tunatengeneza function const, si ndio? Create nini? Blog. Sasa hii create blog ni asynchronous, ndio? Maana inabidi iende kwenye database nini itume hizo request wakati activities zingine zinaendelea. Tunasema async, si ndio? Async hapa tuna pass request pamoja na response, then hapa kunakuwa kuna nini? Kuna callback function. Then baada ya hapo ndani yake tunaweka nini? Try and catch block. Kwa hiyo try and catch ni block. So hapa chini tuta handle response yoyote, ila mara nyingi inabidi nini hapa kwenye nini, kwenye ku return response inabidi tu return tu, tunasema response kama haitafanikiwa kufanyaje ku create, italeta kwamba internal server error, ambayo tunasema response dot status, response dot nini status ya 500, then tunasema dot json, ndivyo, message, sorry, method, ndivyo, tunasema message, ndivyo, message hapa tunasema internal server nini error, ndivyo, instead ya kulog ya kudisplay kwa user, ila kwenye console hapa ndio unaweza kusema ukailog nini hiyo error, si ndivyo? Labda error dot nini dot message, sijui kama unanipata kwa ku simplify. So ndio hivyo. Then so hapa tutachukua nini, kwenye body tutachukua title pamoja na nini na content, si ndivyo? Title pamoja na content, sijui kama unanipata. Tutahitaji kitu ambacho tunasema title pamoja na content. So tunavipataje? So tunasema hivi kwamba tunasema const, si ndivyo? Tuna destructure, si ndivyo? Kama ilivyo kwenye nini, kwenye wapi blog, inasema kama ilivyo kwenye model na destructure, then tunasema const, si ndivyo? Title pamoja na nini na content, si ndivyo? Hivi vyote vinapigwa kwenye nini request dot nini dot body, si ndivyo? Then tunaangalia kwamba je, title ipo? Tunaangalia tunasema if, si ndivyo? If is not equal to title, si ndivyo? Pamoja na nini, pamoja au labda o, si ndivyo? Is not equal to nini content, si ndivyo? Not equal to content, tuna return nini? Tuna return, si ndivyo? Return response dot status, si ndivyo? Response dot status ya 400 bad request kwamba dot json, si ndivyo? Then tunaandika message, si ndivyo? Message ambayo tunasema All nani? All fields are nini? Required, si ndio hivyo? Kwamba hizi field zote zinahitajika, si ndio hivyo? So unaweza ukasema ukashuka hapa chini kwa ajili ya kutest. So nikasema hivi, sorry, ngoja ni export kwamba tunasema hapa module dot export, maana hapo tuna export tu moja moja, si ndio hivyo? Tunasema create nini? Create blog. So kwenye create blog then nitakuja nime export, then nitakuja hapa kwenye route yangu hapa. So instead ya kuandika hichi kitu hichi chote nitakitoa, maana tuna pass nini? Maana kwenye nani inatika path pamoja na handler, ambapo handler yetu kwenye post ni create nini blog. So nitakuja hapa, si ndio hivyo? Nitakuja hapa hadi hapa, si ndio? Nitapass nini? Create nini? Create blog, then nitabinya enter kwa ajili ya ku export, kunanilia moja kwa moja ku import. Nikiangalia huku chini database iko sawa. So nikija huku kwenye request.body, so kwa saizi kwenye kutest database tutatumia tool inaitwa nini? Postman. So sidhani kama hii ina support hii. Tujaribishe hapa. Jaribishe hapa, si ndio? Hii ndio endpoint ya post. So nikituma endpoint ananiambia internal server error. So tunaweza tukaja huku au kaangalia kwenye console, anasema cannot destructure property as it is name undefined. So kuna kitu pia tunakisahau kwamba kuna kitu inaitwa express.js. Request yoyote tunayoituma inakuja kwenye form la nini? Form ya text au form ya nini? Ya binary. So na ndia server yetu inashindwa kugundua. So kwenye server nasema server.js tunatengeneza hichi kitu kinaitwa middleware, kwamba request zote zinazopita zinakuwa zinapitia hapo, yani middleware ni kama middleman, si ndio? So nitakuja hapa juu nitasema app.use, si ndio? Nitapass nini? Nasema express, si ndio? Dot json, si ndio? Then nitaweka hichi hapa nini, hichi hapa kitu. So ukiangalia hapa chini mambo yanaenda poa. So nita click send, nitaambiwa nini? Internal server cannot destruct, kwa sababu hizo request hajaziweka. So nikija kwenye body hapa nitaweka nini? Nitaweka title, si ndio? Title nasema jina la blog, si ndio? Hapa nasema, si ndio? Getting started with Express.js, si ndio? Then kwenye content nitasema nini? Nitasema kwamba hichi hapa kitu kwamba Express, hapo naweza sema nikaja tu nitakopi ama maneno Express inayohusiana na Express, si ndio hivyo? Nitasema, si ndio hivyo? Express nitaikopi tu hii, si ndio hivyo? Then nitaipaste tu hapa, si ndio hivyo? Kurahisisha muda, si ndio hivyo? So nitaipaste hapa. So nikishaipaste hapa then tuna send request. Tukisend request, maana hapo si tumetuma request. So tumetuma request inaonyesha processing. Kwa sababu gani? Hii request yetu bado ipo hanging, kwamba baada ya kutuma request hakuna kitu chochote ninachofanya. So naweza nikasema labda nataka ni log, si ndio? Nikasema unataka ulog nini? Title pamoja na nini? Labda tuseme pamoja na content, si ndio hivyo? Content hizi hapa, si ndio hivyo? So server stop. So nitananilia hapa kitu ila itabakia hanging. So hapa nitakuta wame display title pamoja na content hii hapa kwamba getting started express is express na maelekezo mengine. So tumefanikiwa kupata nini kwenye board hapa? Tumefanikiwa kupata nini hivi vitu kwamba title pamoja na content, si ndio hivyo? Kitu kama hicho. So nikija hapa sasa, hapa ndo kunakuwa kuna logic, si ndio hivyo? Logic inamaanisha nini? Hapa ndo tutakapo deal kwamba kuadd nini hizi data, hizi information zetu kwenye database. Je, tunafanyaje? Tutatengeneza blog, tutasema labda new nini blog, au unaweza ukaita blog sawa sawa na await, si ndio hivyo? Maana tuna call nini functionality ya nini ya blog ambayo tutaita blog, ambapo hii blog inakuja ini model. So nita export tu moja kwa moja, nitaita blog then nitaandika dot, si ndio hivyo? Kwenye hii dot nitaandika dot create, si ndio hivyo? Dot create nitapass nini object hizo za hivyo vitu viwili kwenye nini ambavyo ni title pamoja na nini na content. Title Pamoja na content, si ndio? So baada ya kupasi vitu viwili title pamoja na content, nitarudisha response kwamba successful, then nitatuma na message. So nitasema response.status, response.status ya ngapi? 201 kwenye kitu kikiwa created, sorry, 201. Then nasema JSON, si ndio? JSON, si ndio? Kwenye JSON naweza nikasema message, si ndio? Message labda nikaandika hapa blog nini, blog labda nini added. Pia unaweza kusema labda nataka ni display pamoja na new nini, new blog labda, si ndio? So kuna utaratibu pia ya best practice ambayo tunazizingatia kwenye upande wa nini, API response iwaje. So tutasoma, ila kwa saizi hakikisha kwanza kitu kinafanya nini kazi kabla hujaweka nini hizo perfection, si ndio? So nikija huku nimestart hii imejistart yenyewe. So I do expect kwamba nikibinya nini send nini blog nitakutana na hichi hapa kitu. So nikishatuma request ya send blog nitakutana na hichi hapa, sorry, nitakutana na hichi kitu kwamba message inamaanisha blog nini added, si ndio hivyo? Blog added. Then blog yetu hii hapa ina vitu, ina title, ina content, ina ID. ID ndo ya MongoDB, si ndio hivyo? Then ina created at kwamba kwa kupitia kuipass nini, tulipass hichi hapa kitu, tulipass hichi kitu cha timestamp. So timestamps ndio inatuletea hivi vitu vyote. So vipi kama nikisema naitoa hii timestamps for this time, then test it tuone inakuwaje, si ndio hivyo? So hapa timestamp. So nikiclick create, si ndio hivyo, italeta database kwamba zimekuwa nandia kwamba hizi info zimekuwa created ila nini zinakosa nini timestamps. Kwa hiyo ndo kazi ya timestamps. Kwa hiyo MongoDB inakupa advantage ya hichi kitu kwamba inakuwa created nini automatic kwenye project yako. So ndio kitu kama hicho. So naweza nikaangalia pia nika create database tena. So naweza nikasema nini, nika copy kitu kingine, labda nikasema APIs, ndio hivyo. So kwenye body hapa, si ndio hivyo, hii request.body, request dot nini, request.body, si ndio hivyo? API labda nika copy hapa, si ndio hivyo, labda na hizi taarifa hapa, then nikaja nikaipaste hapa, si ndio hivyo? Sorry, nikazipaste hapa, nikisave, then naweza nikazirun nini kwenye server yangu. So nikarun hapa nitakuta ime return. So je, nawezaje nikaziangalia kwenye database? So kama umefanikiwa kufanya installation, unaweza ukaangalia hapo, then ukaandika Mongo nini, MongoDB Compass. So hii ndio inakuonyesha schema zako zote za project yako. So baada ya kuiclick hapo, so wait hapo, then nitabinya connect, ndio connect, nitakuja kwenye data za nini, database yangu ya blog. So kwenye database yangu ya blog, si ndio hivyo? So kwenye database yangu ya blog nakutana na blogs zangu zote zile nilizo zi create. So nakutana na database hii hapa blog, inakuwa ina ID yake, ina title, ina content, ina created at. So unakuta blogs zote hizi hapo, list zote hizi hapo. So kitu kama hicho, so inakuwa fresh. So tumefanikiwa ku create nini, kutuma post request. So request inayofuata hapa ni request ya nini, ya ku read blog. Ku read blog mara nyingi ni simple, si ndio? Nasema const, si ndio, get nini blogs, si ndio? Get blog. So kwenye MongoDB unaweza ukapitia hapa, tunasema dot find, si ndio? Tunasema MongoDB Mongoose find nini, find, si ndio? Find nini, find, si ndio? So hapa kwenye find nasema nini, nasema find your documents, si ndio? Tutapitia tu hapa, si ndio? Anasema hivi kwamba find method, si ndio? Find method in Mongo is used to query documents from collection. It returns a Mongoose query object which supports chaining additional operation like sorting, limiting and filtering. Ila kwa saizi ya tusipitie hizi kwanza, si ndio? Tutapitia baadaye. So Inachofanya ni kwamba inatafuta list ya vitu fulani. So kwenye find tunaweza kusema tuna find kutokana na title, ila kwa saizi tuna find all by default. So tuna kwa hiyo kwa ajili ya kufind, na kwa ajili ya kucreate tuna pass nini object. So nitakuja hapa nitaangalia kwamba hii yote ni asynchronous, ndio request response, ndio. Then nasema natumia nini try and catch, ndio hichi hapa kitu, ndio hapa na pass nini kwa ajili ya kuhandle error. So hapa nasema response.status ya 500, ndio dot sorry, ya 500 nasema JSON, ndio nasema message, ndio message inamaanisha nini? Internal, ndio internal nini server nini server error, ndio internal server error. So hapa tunaenda kwa ajili functionality kwa ajili ya kupata nini blogs, ndio nasema const blogs, ndio blogs sawa sawa, ndio await, ndio blog, ndio. So kwenye blog hapa nasema blog.find, hiyo ndio inatoa dot find, then na close, ndio. Then so tukishapata hapa list ya blog, tunaweza kusema labda tulog tuangalie hizi nini blogs, ndio tutaandika nini blogs, sorry blogs, ndio. So nikiandika blogs hapa, nikija kwenye endpoint yangu ya nini ya kuget blogs, ndio hii hapa, ndio sorry, inabidi hii hapa, sorry, ya kuget nini get blogs, ndio hii ndio endpoint ya kuget blogs. So nikiclick hapa, nikienda kwenye console, sorry, sija connect na routes husika, so ila kabla sija naandia inabidi naandia hapa, nasema get nini blogs, ndio get blogs, then hapa hii hapa yote nitaitoa, ndio hii hapa yote, maana inahitaji path pamoja na handler function. So sorry, path pamoja na handler function, sorry, naweza nika simplify hapa hadi hapa, ndio hivyo tunasema get, ndio get nini blogs, then kinanilia hapa imeimport hapa. So I do expect kwamba nikiclick hapa itakuwa request hanging, ila hapa chini nitapata list ya blogs zangu zote hizo hapa. So nimepata list ya blog ya kwanza, si ndio, ambayo zipo. So sorry, display hapa vizuri. Tukija kwenye response hapa, si ndio? So nimeilog blog, si ndio? So nikilog blog ina return array of nini, of objects ndani yake. So kila blog ya kwanza, array ya kwanza, array ya pili, si ndio? Array ya tatu na array ya nini, ya nne. So nakutana na hivyo vitu. So instead ya kulog hapa tunataka tu return nini kwenye user akirequest anakutana nayo. Tunasema hivi, tunaangalia pia length ya blog. Vipi kama blogs hazipo? Tunasema if, si ndio, blogs dot length, si ndio? Length kama itakuwa ni ngapi? Ni zero, inamaanisha no blog found, si ndio? So tutasema hivi, tuna return response dot status, response ya status ya 404 dot json, si ndio? Dot json, then nasema message, si ndio? Nasema nini? Bro labda no nini, no blogs, si ndio? Si ndio? Then kama sio tunasema tuna return response dot status, response dot status ya 200, then tunasema json, si ndio? JSON tuna return nini? Blogs zile nini list hizi hapa, si ndio? So I do expect kwamba nikiclick hapa italeta list ya blogs zote hizi hapa. So nikiclick hapa nakutana na list ya blogs ambayo pia naweza nikaicopy nikaja kwenye upande wa nini wa web, si ndio? Maana get request, sorry, si ndio? Get request nakutana na list ya nini ya blogs hizi hapa zote. Au kama unataka display vizuri unaweza ukaja uka inspect hapa, si ndio? Kwenye network, si ndio? Uka refresh ukakutana na list ya blogs hizi hapa zote, kwamba blog ID, blog title, blog content, created at, updated at. So ndo kitu kama hicho, unakuta maelekezo yote haya hapa. So Hiyo ndo get request ya kupata nini whole list of blog. Vipi kama nataka kupata blog moja, si ndio? So nitakuja hapa nitasema const, si ndio? Const get nini, get blog, si ndio? Sawa sawa na async, si ndio? Asynchronous function, sema request.response, si ndio? Hichi hapa kitu nasema nini, then natumia nini, try and catch, try, si ndio? Catch, si ndio? Try and catch, si ndio? Then hapa tuna handle nini, error, si ndio? Inasema nini? Tunasema response.status ya mangapi? 500, si ndio? Then nasema JSON, si ndio? Nasema message, si ndio? Internal nini server nini error, si ndio? So hapa tunakuja tunataka tupate a single blog, so tunatumia request.params ambayo tuna id structure id sawa sawa na nini request.params, si ndio? So baada ya request.params tunaangalia je, user ameingiza hii request.params, tunasema if, si ndio, is not equal to id, si ndio? Tunasema tuna return nini response.status, si ndio? Kabla hajatuma request tunasema status kwamba ni bad request, ndio? Tunasema JSON, tunaweka na message hapa. Message inamaanisha nasema enter labda nini, enter valid nini ID, ndio? So kwa saizi hapa, so kuna functionality nyingine kutoka kwenye MongoDB inatuwezesha, maana kila object ya MongoDB inakuwa unique. So kuna functionality ambayo inatuwezesha pia kuangalia uniqueness, kwamba kuna format ambayo husika ya MongoDB database inaifuata kwenye upande wa ID. So hiyo nitaiacha tu pending, ila kwa saizi tuangalie kwamba je, kitu kinafanya kazi. So baada ya hapo tunasema nini? Tunatafuta ile blog, nasema const, si ndio hivyo? Blog, si ndio hivyo? Sawa sawa na nini? Sawa sawa na await, si ndio hivyo? Blog ile nini model, si ndio hivyo? Blog model dot find, kuna hii function inaitwa find by id, then hapa tunapata nini? Tunapass nini ID, si ndio hivyo? By tunapass ID. Kwa hiyo kama if is not equal to nini blog, si ndio hivyo? If is not equal to blog tuna return nini response dot status. Status ya ngapi? Ya 400, si ndio hivyo? Status ya 400 kwamba inamaanisha tuna message, si ndio hivyo? Kwamba blog not nini found, si ndio hivyo? So baada ya hapo hii pia unaweza kusema tuna return kama itakuwa successful, tunasema response dot status. Status ya ngapi? Ya 200. Status ya 200 tunasema JSON, si ndio hivyo? Unasema nini? Then hapa unasema message, si ndio hivyo? Tutapass nini ile blog, si ndio hivyo? Blog. So then hapa tutakuja tuta export hapa, si ndio hivyo? Tuna export hapa, si ndio hivyo? Then tutakuja tutairegister kwenye kupata nini a single nini blog. So nitaitoa hii handler, nitaitoa hii handler yote hii, ndio hivyo? Tunasema get nini, get blog kupata a single nini blog. Ukiangalia kwenye upande wa terminal huku kila kitu kipo poa, si ndio? So kwenye kupata single blog hapa, si ndio? So tutakuja tutarefer kwenye endpoint usi kwenye kezo hapa, si ndio? Vipi? So tutajaribu labda kuipata hii, si ndio? Inasema internal nini server error, si ndio? So tujaribu console hapa, console tuangalie hii error hapa, si ndio? Nasema nini? Labda error, si ndio? Error tunasema error, si ndio? Error nini? Tunasema error dot message, si ndio? Error dot nini dot message, si ndio? So tutarestart hapa ili tuone kitu clear vizuri. So nikituma request hapa anasema nini? Cannot cast hapa failure path hii hapa for hii hapa. So kwenye hapa kwenye upande wa nini hii hapa inabidi tu pass, tunaifananisha na nini na native nini MongoDB. Kwa hiyo hapa inakuwa inabidi tu pass nini object, si ndio? So hapa, si ndio, nasema kwamba ID tunaifananisha na nini ID, si ndio, ya kitu kama hicho. So let us try it and see if it works. So haya mambo yanabidi We are practice vizuri. So it doesn't work, the same issue. Anasema hivi hapa basi the cast hii hapa failed for hii hapa. So unaweza ukaichukua hii error pia ukai Google. So anakuja huku leo anasema labda sorry, au unaweza ukaja kwenye moja ya AI cast hii hapa ya sema this error happens because MongoDB expect a 24 nini character hex string for hii hapo byte. It is standard for its object ID, si ndio hivyo? But your application passed a nested object hapa instead of plain string object ID, si ndio hivyo? Then anakuja anasema hivi kwamba double nesting solutions, ndio hivyo? Double nesting in hii hapa, you might be accidentally nesting the hii hapa field inside hii hapa object, kwamba hii hapa namna tuliyoifanya ni wrong, ila namna pekee inayotakiwa ni kwamba find by id request.params.id, si ndio hivyo? Request.params.id. So maelekezo haya hapo, au tunasema, anasema hivi long blog.find by hii hapa it is wrong, si ndio hivyo? So tunasema extract just the string kwamba const hii hapa. So tukija huku tukicompare na object yetu hapa, tunasema request.params hii hapa, si ndio hivyo? Kama alivyosema hapa kwamba tunaipata hapo request.param.id, si ndio hivyo? Dot request.param.id hii hapo, si ndio hivyo? Then nasema await blog.find by id, si ndio hivyo? Blog.find by id. So sorry, dot find, si ndio hivyo? By id, si ndio hivyo? Find dot id ambayo tuna pass nini id, si ndio hivyo? ID hii hapo, si ndio hivyo? So let us try and see if it works. The same issue still, si ndio hivyo? So naweza nikasema labda, si ndio hivyo? Sorry, ID hapa nasema expected and normal script. Let's see if this one it works. Same issues, ndio hivyo? Internal hii hapa at path, hii hapa for hii hapa cast, hii hapa value, hii hapa type of object at path hii hapa. So au naweza nikasema nini, tukasema hii tuiweke tu hii ID iwe kwenye format kama ya wana, sorry, format kama ya wanaitaka, si ndio? Hapa chini tukaweka nini ka hyphen yako, si ndio? So nikaichukua hii, si ndio? Let us see how it works. Tukoje hizo zinaweza zikawa zinapanda kila muda. So let us try. So after we have tried, anasema hivi enter a valid nini ID. So inabidi iwe ina format ya nini ya ina ka hyphen yaka, si ndio? Iwe ina ka hyphen yaka, and I do expect instead ya ka hyphen tunaweza tukaiweka hivi, nijaribisha hapa ID, then tukakananilia na ka hyphen yaka, I think. So let us try and see if it works. So nikituma request hapa, ID is not in, yeah. So the same issue. So inabidi tu iwe ina format hii hapo. So kitu kama hicho. So ndio kitu kama hicho nasema yeah. So ukija hapa ukiclick hapa nasema enter valid ID. So nitakuja kwenye baadhi ya blog hapa, nita refresh, ndio. Baada ya kurefresh nitakuja kwenye response, nitaichukua nini ID hii hapa, si ndio? So nitaichukua hii hapa, si ndio? ID hapa, nitakuja huku, si ndio? Nitaipass wapi? Hapa, si ndio? Nitaiweka hapa, si ndio? So I same issue. So what is the solution for this? Solution for this ID hapo, sorry, find one hii hapo, find one by ID.
Au solution nyingine unaweza kusema instead ya kutumia native nini MongoDB ID, unaweza ukaitumia, kuna hii functionality inaitwa find one ambayo tunakuwa tuna find based on the title of a blog. Sijui kama unanipata. So ila ngoja tu solve kwanza hii error. So nitakuja ni comment hichi kipati au nitasema nitakili, sorry, nasema blog.find one, sorry, sorry, hapo ina load poa, si ndivyo? Hapo kupata blogs, si ndivyo? Sorry, naweza nikasema chukue tu kwa hapa, si ndivyo? Kaichukua hii, si ndivyo? Enter valid ID. So bado tumekosea. Au kwenye functionality tunasema enter valid ID, si ndivyo? Mongoose, au let us say try to comment this one and see if it works. So ukiangalia huku kila kitu kinaenda poa. Blog not nini? Blog not found, kitu ambacho sio sahihi kwamba blog ipo. So hapo tukiangalia kwamba ID, so tunaweza tukaja tukasema hivi MongoDB find by ID hivi, si ndivyo? So kija anasema hivi, anasema in Mongoose it hapa is depends on environment. Common hii hapa is ID low string expect an object hii hapa, si ndivyo? So ID tunapasi hapo ID hapo, ndivyo? Hapo await find by an ID, si ndivyo? Find by an ID. So let us say, so hapa tunasema easiest way tunasema tunapasi ID, si ndivyo? Hapa inapasiwa nini? ID, si ndivyo? So let us try this one if it works. Hii hapa, ndivyo, si ndivyo? If it works, ndivyo? Blog ina display, si ndivyo? Tuki display huku, yeah, so that was the solution for the problem. So tulipata, unaweza kusema you can be documenting errors as well. So nikasema errors, ndivyo? Then una document nini error.md. So tunasema errors, ndivyo? Errors, ndivyo? Tunasema error 1, ndivyo? So error 1 inakuwa ina before, ndivyo, and after, ndivyo? So before naweza nikaichukua tu, nikaichukua nini, so let me uncomment this one, ndivyo? So nikaichukua hii part hichi, ndivyo? Hii ni ya after, ndivyo? Vitatu, ndivyo? Sema JS nikaipestia, sorry, nikachukua hichi kile nikipati hapa hapa, ndivyo? So ngoja nitumie formatter pia iformat vizuri, ndivyo? So hapa then I remove this one, ndivyo? This is after. So the error which was coming before, it should be documented here. So the error iliyokuwa inatokea kwamba tuna compare nini? Tuna compare nini? Tuna nini? Tuna afu hapa sio, hapa tunaandia ID hapa, ndio tulikuwa tuna compare nini? ID ya Mongo ya kawaida na ID ya Mongoose. So inabidi tu compare ile ID element ya Mongoose pamoja na ID ya kwenye request.params. So ndio kitu kama hicho, ambapo tukirefresh hapo tunakuta mambo mukide, kila kitu kimekaa poa. Yeah. So nikija wapi? Nikija hapa kwenye part ya kutuma hii kuget nini, me try for getting a single, yeah, this one for getting a single blog. So nikituma request hapa napata nini? Maombi, majibu ya nini? Ya for a single ni blog, ambapo hata huku ukirefresh nakuta mambo yamekaa poa. So Baada ya kupata part ya blog, then tunakuja part ya nini? Part ya kuupdate, si ndio hivyo? Tunasema const, si ndio hivyo? Ndio update nini? Update blog, si ndio hivyo? Update blog inakuwa synchronous as well, si ndio? Request pamoja na response, ndio hivyo? Unasema tuna try, si ndio hivyo? Try catch, si ndio? Catch, then hapo tuna pass nini? Error, si ndio? Error tunasema response dot status 500, si ndio? Dot json, si ndio? Dot json, si ndio? Message, si ndio? Internal server nini? Error, si ndio? Then hapa tunakuja tunasema const, si ndio? Tuna pass id ya element husika sawa sawa na request.params, si ndio? Ila mara nyingi umeona the way hii inajirudia, tutakuja mbeleni tutatengeneza middleware, si ndio? So tutachukua tu ile ile nani ya function ya kwa ajili ya kupata nini, find by id, then tutaangalia hapa kama ipo, si ndio hivyo? Then tutakuja hapa tutatengeneza, tunasema const updated nini blog. So updated blog tunasema is equal to await, si ndio hivyo? Blog, si ndio hivyo? Blog tunasema find by id and update, si ndio hivyo? Find by id and update, si ndio hivyo? So unaweza kusema una refer kwenye nini document, sorry, find by id and update, sorry, kuja huku Mongoose find by id and update. So kija hapa anasema hivi find by id and update inachukua vitu vifuatavyo: finds a single element by its unique ID, si ndio hivyo? Field updates and return the document. It is shorthand wrapper for hapa. So una pass ID, updated nini data pamoja na option. So example mfano hapa anasema hivi amepass vitu vifuatavyo, amepass ID ya element husika, si ndio hivyo? Amepass nini field ya kumodify ambapo sisi anaweza kumodify tu yote kwa ajili for this time, si ndio hivyo? Then akapass nini option. Kwenye option hapa ndio kwamba kama anasema hivi kama new true returns the modified document, si ndio, rather than the new one, si ndio? Run validators na force Mongoose kuangalia kwamba je, mtu asije akajaza nini labda title ambayo anaweka tu title inakuwa empty au nini content inakuwa empty. So nikija huko, si ndio hivyo? Sorry, nikija hapa, si ndio, find by ID ina pass vitu vifuatavyo, si ndio hivyo? Kitu cha kwanza amesema una pass nini ID, si ndio hivyo? So hapa tuna pass nini kama pale juu tuna pass kitu cha kwanza tunaipass nini ID, si ndio hivyo? Tunasema ID, si ndio hivyo? Then kitu cha pili ambapo hapa sisi tunasema hivi element yoyote inaweza kawa updated kwa at this time, si ndio hivyo? So tunakuja huku tunasema nini? Tunasema new sawa sawa na true, si ndio hivyo? Then kuna run validators sawa sawa na nini na true, si ndio hivyo? Run validators sawa sawa na true. Tunasema hivi if itakuwa kama sio hiyo nini updated nini updated blog, si ndio hivyo? Tuna return response dot status level response status, yani kwamba labda tuseme not found, si ndio hivyo? Ndivyo message, si ndio? Message hapo naandika blog not found, si ndio? Blog not found. Then hapa chini tunasema labda response dot status ya 200, response status, sorry, status ya ngapi? Ya 200, ambayo inamaanisha kwamba blog updated successful, si ndio? Ndio hapa updated ni successful, si ndio? Successful nasema na pass pia updated ni updated blog hii hapa, si ndio? So tukija kwenye tunakuja kwenye routes yetu, si ndio? Ila tusisahau ku expose, then nakuja update, si ndio?
Tunakuja hapa sehemu ya put, sorry, hapa, ndio update blog, ndio. So update nini blog here. So tukiangalia huku mambo mukide. So nikija tu I use this as demo for demonstration. So nitakuja kwenye update blog, ndio. So nitakuja nitaipaste, ndio. Nitatuma request, ndio, kwamba updated successful, ndio. So hapa ita update kama ukiweka nini, ita update nini, ita return new object. So nitapasi hapa body, si ndivyo? Let us body, nitasema labda title, si ndivyo? Labda nitabadilisha title, nitasema Express JS is amazing, amazing, the wonderful is amazing. So nikinanilia hapa nitakutana bado haija update. So kuna sehemu tumefanya kuna mistakes leo. So sehemu gani kuna mistake? Nasema blog updated, hatujapass nini updated nini, I hope hatujapass nini updated data. So tukija hapa tukirefer kwenye mfano, anasema hivi, anasema updated find by ID and update, tuna pass user ID, ile ndo ID, then nasema email sawa sawa na nini the fields to modify, si hatutaki hiyo. So ngoja nipitie hapa au nikapitia hapa pia. So maelekezo hapo chini, naangalia mfano Mongoose hapo, connect to database, find by ID, sema name hii hapo. Hii anaelezea tu kama kwenye upande wa Mongoose, oh, not that wanted hapo. Update, find one, tafuta single element. So unaweza kaongeza maelezo hapo ukasema Node.js Mongo level, ndio Node.js Mongo level. So tukija hapa nasema hivi tuna pass ID, updated data pamoja na options level. So nikija hapa maelekezo hapa nasema hivi option hiyo true, find by ID, tunasema updated user sawa sawa na hichi hapa kitu, tuna pass nini ID ndio. So lazima zile updated nini updated data tutengeneze nini variable kwa ajili ya updated data, then naiweka kwenye request.body. So tukija huku tunasema nini const updated nini updated nini updated nini data sawa sawa na request dot nini request.body, si ndivyo? So kwenye request.body hapa tuna pass nini na updated data kama hapa anasema hivi run hapa, then wapi hapa id sawa updated data no yeah. So tunasema tuna pass nini updated nini data ambayo tuna separate hapo na hichi hapo kitu. So I do expect tukiangalia huko terminal yetu, so start hapo iwe clean hapo. So utakuja hapa tuangalie tu endpoint nyingine huku inafanya poa. So utakuja huku ndio, so ta update hapa ya utakuta heading yetu imebadilika, inasema kwamba Express.js is amazing. So lazima tupitishe nini zile updated data kutoka kwenye request.body. So vipi kama tukipass kitu ambacho hakiexist, labda tuseme name sawa sawa na nini njox, si ndio? Format hapa. So nikituma request ile inaenda ila hai reflect hapa kwa sababu haipo kwenye schema. So I think kwenye upande wa XML ina solve hichi kitu, but I don't know, maana nisikia tu watu wanaongea. So tumefanikiwa endpoint hii hapo. So tunakuja delete, tunasema const, ndio, delete nini blog, ndio, sawa sawa na async, ndio, request.response, ndio, sawa sawa na hichi hapa kitu, ndio, tunasema try and catch, ndio, try and catch bro.
Ndio tunasema error, ndio tuna return hicho hapa kitu, tunasema response dot status, status ya ngapi? Ya mia, sorry, 500, ndio internal server error. Then tunasema message is equal to internal server error, ndio internal server ni error. So tunachukua ile ID kwamba const, tumeona ID inavyojirudia rudia, baadaye tutakuja tutatengeneza middleware ambayo ina simplify hivyo vitu. Sawa sawa na req.params, ndio. Then tutaangalia, tutakopi tu hapa simplify muda hii kwa ajili ya kuangalia hapa, then tutakuja hapa, ndio hapa, then tutakuja hapa kwa ajili ya kudelete, ndio nasema const deleted nini, deleted blog is equal to await, ndio blog dot find nini by id and delete, tutapass nini id, ndio id. So sema if is not equal to nini deleted nini blog, ndio tuna return response dot status labda 404 is equal to JSON, ndio message nasema blog not nini not found, ndio blog not nini not found, ndio. Then hapa tutasema deleted successful, response 200, tunasema JSON, ndio JSON, nasema message, ndio message nasema nini blog deleted nini successful. Then tutapass labda ile blog ambayo imekuwa nini deleted, ndio deleted nini blog hapo, ndio. So tutakuja tuta expose endpoint yetu, ndio hapo tutakuja hapa tuta stop the pain. So tunakuja hapa kwenye delete nini delete blog. So tukiangalia hapa kwenye server mambo yapo mukide, si ndio? So tutatumia tu hii hapa kwa ajili ya ku delete, si ndio? Tutakuja hapa, si ndio? So tutakuja hapa, si ndio? Data set tukituma endpoint tunaambiwa blog deleted successful, si ndio? Kwamba tumefanikiwa kudelete blog. So hapa nahisi ndo tumefanikiwa kutengeneza application yetu, maana target yetu ilikuwa kutengeneza kitu hichi hapa. Sasa kutengeneza hichi hapa kitu kwamba iweze kudelete, kucreate, kuread, ku nini, kuread a single blog, ambapo tu ngoja tufungua kabisa tuone vizuri, ndio. So kwenye blog, si ndio, get all blogs, ambayo nikija kwenye terminal hapa nikisema kuget nini all blogs, hii hapo kuget a single blog, si ndio? Hii blog tuliifuta, so naweza akasema tukaja hapa, si ndio? Then tukasema tunaichapa nini, tunaichapa hichi kitu, si ndio? Tunaangalia kupata hiyo blog, si ndio? Tukaangalia tukapata single blog, si ndio? Pia ku update hapa blog tuna maana tunajaribu ku update kitu ambacho hakipo, si ndio? So tutakuja hapa, si ndio? Tutajaribu ku update hii blog, si ndio? Ambayo tayari Express is amazing, nitapata result. Na kwenye delete tujaribu ku delete blog ambayo hai exist, si ndio? So sorry, so nikija hapa, si ndio? So nikija hapa wapi kwa ajili ya upande wa kudelete blog, si ndio? Tutakuwa tumeidelete, na pia nikija kwenye upande wa post nitakuwa nime post. So hivyo ndio namna ya kudelete blog. Kuna functionality pia kwa ajili ya kudelete blogs zote, kucount elements zote. So kwa saizi ndo tutakuwa tumepitia hizo basics. So tumepitia request.query, request.query haijapitia, ila kwenye kipindi kijacho tutapitia. So asanteni sana, natumaini kila mtu atakuwa amenipata vizuri. So source code zote zitakuwa kwenye description ya video na maelekezo mengine yote. So Session ijayo tutasoma advanced topic angalau kwenye intermediate. So hatutadili na nini na project ya nini ya CRUD. So tutadili na part ambayo inahusiana na nini na angalau authentication, ndio hivyo. Pia relationship kwamba user amecreate model, then tuna relate vipi kwamba nani amecreate blog, labda hii blog ina belong kwa user yupi. So tutasoma hicho kitu. Asanteni sana.